Naam, habari yako mtazamaji wa Ayoma TV. Ubingwa bado unaendelea, ligi kuu bado imepamba moto na inaenda ukingoni. Msimamo wa ligi uko pale pale, ambapo wa juu kabisa alioshika kibendera ni Young Africa. Wana Yanga sasa hivi wanasema wana furaha, na juzi kati walikuwa wanatania tania tu. Tumekutana na mzee wa Utopolo kama mnavyoweza kumfahamu, ataenda kuyasema ya kwake, maana ana furaha tele. Jana wametoka kumtandika Dodoma Jiji bao 2-2. Bwana mzee wa Utopolo, kwanza habari yako?
Bwana safi kabisa. Kwanza nitakuwa ukimkuta shabiki wa Yanga umwambie kwamba sasa hivi tunaongea na sauti ya mabingwa watarajiwa 2021-22. Maana yake tukiangalia kwenye ligi kuu huku, maana mara ya kwanza wale walivyokuwa wanatupigia pigia kelele akwambia watu tunakuja kimya kimya, tunamfukuza mwizi kimya kimya. Ila mimi ninavyojua mimi kwa unavyomfukuza mwizi ili uweze kumkamata mwizi wako, yani nitakuwa useme mwizi mwizi, ili mradi unamshtua, yani zile kelele zile zinampagausha ule mwizi. Unaona bwana, naangalia naye unaweza kujikwata kwenye visiki, au ukiwa unatoa zile sauti mwizi mwizi mwizi, waliokuwepo mbele wanaweza kutoka, jamani, unasikia sauti ya mwizi mwizi, wakatoka wale wakamdaka. Lakini wewe kama unamkimbiza mwizi kimya kimya, sasa unajua hata kipishana na watu anaona yule mwizi anakimbia kweli kweli, alafu na nyinyi huku nyuma na nyinyi mnakimbia kweli kweli, watu wakiwaona unajua anafanya mazoezi, kumbe mnamkimbiza mwizi. Unaona bwana, anafanya mazoezi. Sasa sisi tunawaambia kwamba waendelee kukimbiza mwizi kimya kimya hivyo hivyo, alafu mwisho wa siku waone mwizi jinsi atakavyopotea, kashapotea. So anakimbiza kimya kimya, hataki kupiga kelele. Na sisi tunasema very good, tunapiga na makofi kabisa. Kwa sababu tulitoa mechi tatu mfululizo, basi wao waliweza kushinda, wakasema yes, tunapunguza gepu. Sasa unajua siku zote wanasema kwamba angalia na mtu kwamba unayempunguzia zile gepu, unamwangalia hata spidi yake ipoje. Sasa hivi tumeshakuja na mfumo mpya, tunasema kwamba kauli mbiu ya sasa hivi ukipunguza sisi tunajaza. Sasa nikiangalia kwa pointi nilizokuwa nazo mimi ambao namzidi huyu bwana ni pointi 8, tunaachana na hizo za juzi, namzidi pointi 8. Sasa tuna ndo nakwenda huko huko, tunamzidi pointi 8.
Moja tena
Sasa hizo 8 hizo na sisi tunasema akipiga tunapunguza inabaki 8, akipiga tukipiga akipunguza tunabaki 8. Sasa mpaka msimu unaisha, kwa tutachukua ubingwa tukiwa tunazidi pointi 8. Kwa sababu sasa hivi mimi ninavyojua, labda tukiwaonea huruma, labda tufanye hivi, tucheze kila mmoja ashinde mechi zake, alafu mimi nasubiri mechi zangu kama 4 au 3, nikizipiga hizi alafu zile 2 namwachia yeye, kwa sababu najua nikipiga mechi zangu kama 3 4 hivi, najua kabisa hata yeye akishinda mechi zake zote namzidi pointi 2, kwa hiyo nakuwa bingwa, namzidi point. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani waandike, unajua mara ya kwanza walipokuwa wanatupigia kelele, ona wanashindwa kutetema. Sasa hawajui ndani ya Yanga hatujamsajili Mayele peke yake, tumesajili wachezaji si 20 na 30 na hawa wote wapo kwa ajili ya kuipambania nembo ya Yanga. Hawa wote wamekuja kurudisha kombe lililopotea. Sasa unavyosema kwamba wamesajili mchezaji peke yake, yani wewe unajisumbua. Kama unaona sasa hivi tunasema sasa Mayele acha kutetema, sasa subiri sasa tuwalete watoto wadogo wadogo. Jamani, maskini wa Mungu bwana, goli lile la jana lile kapiga yule bwana mdogo, ni mdogo pale Simba kulinganisha naye mimi simuoni. Ukimwangalia mwili wake na mshuto aliopiga, yani tofauti, yani amekwenda mbanda. Mchezaji nani yule mtangazaji nilikuwa namsikiliza kwenye redio akamwambia la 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 la, zimepigwa one misery hapa. Kwa wale wataalamu wanasema hizi zinaitwa blockbuster. Unaona bwana, yani zimepigwa zile blockbuster.
Yanga ikifunga mtangazaji anaongea Kiingereza.
Yani sasa hivi mtangazaji akitangaza hasemi tu amalizi hivyo. Lazima mtafute mchambuzi kwanza wa Kiingereza. Maana sasa hivi watangazaji sasa hivi lazima mtafute mtu aliyosoma Kiingereza, Kifaransa. Kwa hiyo ikipigwa sasa hili la kwa kutumia Kiswahili sasa, huyu mtangazaji anamwachia ndugu yangu. Hivi wale wenzetu wa lugha ile ya kigeni wale wanaopandaga pipa, hivi kitaalamu inaitwaje? Maana Kitanzania inaitwa one go. Huko je, ya mambo ambayo anakwambia hiyo inaitwa one missile. Unaona bana? Hata kule jeshini one missile, wanajeshi wale ambao wanaitwa top manyota wale wanajua one missile nini. One missile ni bonge la kombora. Yani likipigwa majoe hapa, yani juu juu chini, kwa sababu ukimwangalia hata lile, kwa sababu ukiangalia mbele jana tulikuwa tuna chenga nyingi, tulimwambia Ambundo hamna kwenda mpaka kwenye penalty box katikati ya uwanja, msuru unaruhusu huo. Baba goalkeeper alikuja kuchungulia akaona ni kidaka na familia na kufa mimi. Na kweli imo mpaka nyavu nikaona nasikia mpaka zingine sisi zimechanika kule.
Shuti likaja la pili. Sasa lile ndio lokuja kusema kwamba ya. Mimi nakwambia golikipa yule naambia kalidaka, nikakuta anabaki kuhangaika tu kwenye nyavu. Mwisho wa siku naona mpira na watu wanasema haya, golikipa huyu katumwa na Yanga. Jamani, anatumwaje na Yanga jamani? Hivi hata wewe ungedaka goli lile.
Kumbe hata ulisikia kama wamesema eti mechi imeinunua.
Maana watu wa Simba yani wala sasa hivi cha kuongea hawana. Kwa wao Yanga ikishindwa unasikia kanuni. Jamani, hivi migoli wangesema labda imekwenda mpaka kwenye penalty box Afrika pigwa goli, wangesema labda offside. Jamani, katikati ya uwanja mita 200 imo, utasemaje kwamba Yanga kanu? Kwa ile yule golikipa kazidiwa, mtu anaenda kulidaka yeye mpira kwenye nyavu. Unaona bana. Kwa sasa hivi hatupigi ile mipira ile ya mpaka penalty box. Sasa hivi katikati ya uwanja misuli na ruhusu imo. Sasa wao walipunguza pale, zilikuwa pointi 10, zilikuwa pointi na tumejaza kunywa Azam Cola. Sasa sijaelewa, tuwache wenyewe maana watoto wa bi mkubwa na watoto wa bi mdogo. Sasa hawa wataenda kuuana wenyewe hiyo siku ya Jumatano. Sasa huyu Azamu na wewe hatokubali. Kwa nini? Azamu akifungwa na wale Simbilisi, Geita kesho akishinda, yule na Azamu yule anaporomoka kutoka nafasi ya pili pale. Maana nafasi ya pili sasa wanagombea kati ya nafasi ya tatu. Wanagombea kati ya huyu mwenzie Simba pamoja na Azamu. Sasa akipigwa Azamu anaporomoka nafasi ya nne. Kwa hiyo akipigwa tena anaporomoka nafasi ya tano. Sasa atakubali Azamu kweli msimu ujao asishiriki mechi za kimataifa, atawewa hapa hapa? Sasa hilo tunawacha wenyewe kati ya muuza juisi, maana watu wa mmiliki wa timu ya Azamu ni huyu ni mwanachama wa Simba. Kwa hiyo hawa Kulwa na Doto, pipa na mfuniko, mtoto wa bi mkubwa na mdogo, waache wauane. Kwa hiyo mimi waache niendelee kujinafasi kule juu. Mimi najua kuna nafasi ya pili huko wanauana wenyewe kwa wenyewe, wanagombea kochi lile. Sasa huku juu huku mimi mama na mama kochi na makochi hili na makochi hili na mia huku na mia. Yaani najinafasi siwaoni hao wengine kumbi kumbi wanazidi kupeperuka chini huku, wakitaka kupanda juu wanapeperushwa na upepo wanaondoka chini. Kwa hiyo bado yani mimi na mechi zangu kama nilivyokuwa. Mechi zangu tatu bingwa nikihesabu na labda hizo zingine kutakuwa nyongeza nyongeza, ili hata kama kuna mtu anakuja pale juu, maana linaweza kapepesuka pepesuka lile lisimba pale juu pale nafasi ya pili nalo tuliamini amini, inaweza likapigwa pigwa chali likadondoka nafasi ili kwa sababu nitakuwa na point kule ambazo zitakuwa hazina kazi, naweza nikamwita yule ndugu yangu, maana yule ndugu yangu naweza nikamwita ndugu yangu, naona nafasi ya tatu ya nne haikufai, chukua hizo point ambazo mimi nimezivuna wakati tayari mimi nishatangaza ubingwa, chukua zikusevusevu zikunyanyua hapo ulipokuwepo, uwe nafasi ya pili, ili tunapokwenda kushiriki mechi za kimataifa waseme wamekwenda kushiriki klabu bingwa kati ya bingwa wa nchi na msaidizi wake, yani rais na makamu wake. Kwa hiyo mimi nitakuwa rais, hili lisimba hili litakuwa makamu wa rais.
Bwana mzee Utopolo, lakini wanasema kwamba kwanza mpaka sasa tunajua tofauti ya pointi ni 11 toka jana Yanga walivyowapiga Dodoma Jiji, lakini pia wanasema mbio za ubingwa bado zinawaruhusu na uwezekano wa kuchukua kombe tena mara ya tano wanao mpaka sasa.
Bwana, sio kuchukua ubingwa jamani. Mimi Mashaka Kavingo, mzee wa hip hop. Toto lake, mzee wa hip hop, unajua mimi nachanaga hip hop.
Kumbe mzee wa hip hop.
Jamani, Simbilisi sio kuchukua ubingwa. Yaani akikamata nafasi ya juu pale aje nitoe mimi. Akamate japo hata kwa theluthi. Yaani ongoze kwa theluthi. Bwana, kila mwana Simba naomba ndai 100,000 moja. Kabisa hiyo wazi kabisa. Yaani msimu ukiisha pi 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 pi. Simba kakamata nafasi ya kwanza pale. Aje nitoe mimi. Akaongoza hata kwa theluthi moja. Mimi nimesema kila mwana Simba ndai 100,000 moja. Kwanza Simba wenyewe itakuwa jitathmini. Msimu wote waliochukua ligi tulikuwa tunagawana. Yeye alikuwa anachukua ubingwa, mimi nilikuwa nachukua point. Unaona sasa? Kwa sababu ukiangalia ndani ya misimu minne kwangu mimi kaambulia pointi 4 mzungu nani kwenye ligi. Mimi nimechukua, anachukua kombe, mimi nimeambulia pointi 4. Kwa hapa tuko nagawana. Yeye anachukua kombe, mimi nachukua point. Lakini sasa hivi ilitakiwa sasa naye abadilike. Wakati mimi nakabidhiwa ubingwa, ilitakiwa sasa hivi tugawane, mimi kwamba ni nani anachukua kombe, yeye anachukua point. Lakini kachemka. Mzunguko kwa sare, mzunguko sare. Sasa unajua kuna kitu kimoja nikakaa nyumbani nikawaza nikasema haiwezekani Yanga. Kipindi cha nyuma wakati Simba anachukua ubingwa, Simba anachukua kombe, Yanga anachukua point. Akimkosa mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili anakuja kumdunda. Inakuwaje sare zote mbili? Sasa nimekuja kubaini mama we, kumbe kuna kihama kinamkuta maskini wa Mungu yule. Bwana we, sikajileta mwenyewe juzi. Wanasema kidume kiko Arusha kimeshaandaa chumba. Wanasema mtoto wa kike anaingia kwa msela. Mama yangu.
Wanasema lazima wakanyage huko huko.
Nani bwana hivi Kwa wachezaji gani wale wale au? Jamani, mimi nilishasema mpira wa Simba ni vitu viwili tu. Mpira wa Simba ukiona mpira mguuni umemshinda, ni M-Pesa kwenye M-Pesa biashara imeisha, au la sivyo ni ukinyemba biashara. Lakini kama atamwacha refari, waacha wachezaji akina Boka fanya mama yangu Simba mpaka mzunguko. Mimi nimekwambia Simba achukue pointi 3. Bwana, utashuhudia Arusha pale. Yani.